Mzee, tate. Kuya hapa wewe mwalimu leta. Wewe pana mikrofoni. Mwambie Mungu anasema pana mikrofoni pale. Mungu anasema anagonjwa njoo mgongo njoo ananiambia pale kwa kifua.
Mungu anasema unagonjwa kwanza mgongo wa pale kifua.
Ni kweli ni bongo, kama ni bongo anasema.
Kifua ndio kilitanguliaga, kifua ndio kinanisumbuaga sana.
Asema habari ya mgongo kwani sikia. Mgongo wewe hana.
Habari ya mgongo.
Habari ya mgongo hapana, kifua tu hasiponaki hata miaka na miaka niko nakohola.
Oh. Tia mikono ule nigusa kwa mgongo. Maana bibi namsumba kwa mgongo. Sogea. Roho Mtakatifu asante. Anaenda wapi?
Bakia pale.
Asikilize kifua yake.
Sikiliza kifua tena.
Sikiliza kifua.
Sikiliza kifua kama ingali na mimi.
Aseme. Sema nguvu.
Helume tena.
Sema Yesu asante. Yeah, sema Yesu asante. Yeah, tate asema Yesu asante.
Asante.
Asante Bwana Yesu Kristo.
Amen. Enda. Tatia. Gusa kukia to. Bafie batano ni banani? Maana bangenipa esprit yake maana alisha samehe. Asha samehe, meamini, afunge ni macho iko to nyangali. Tia mikono yu. Madini najua nitawafundisha leo. Upendo wa Mungu haina mipaka, haijalishi uko mwenye dhambi au kufanya dhambi. Sasa niko na jilaumu, niko mporoni leo na Muislamu. Unaona banawaambia basi, banawaambia mkwe naolewa nini kwa nyinyi, lakini anavunja sheria. Mimi anaibakia, mnajua mwikili yake anavunja sheria. Kwa maana ibakia. Maana nikusema sheria wanatufundisha kama hatutaweza. Ambia jirani yako hautaweza sheria. Mungu ametuletea neema, ambia yeye. Na upendo wake hesabu mabaya.
Na upendo wake haihesabu mabaya.
Funga sasa macho. Roho Mtakatifu asante. Ora pale satra le mama manasema. Mtoto wa 25 ni wako.
Ndiyo.
Jina lake nani?
Anaitwa Prince.
Prince.
Ndiyo.
Kora pala satra le mama papa papa. Prince haiko soma tena.
Ah ah. Asomani.
Asomage tena. Njoo nini? Unasikia singa yake nakamata jua anaitika wanamfanya nini? Wanamsambe. Pigia Yesu mikono. Ona mama, njoo maana wanakuambia parole njoo nguvu. Neno njoo nguvu. Mimi naomba parole kusema kwamba Mungu ahesabu nini? Makosa. Sasa kuanzia leo hauko mwenye dhambi, sema amen.
Amen.
Mungu ni pendo, sema Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo.
Na anapenda yule anampenda.
Anapenda wenyewe wanampenda.
Na mwenyewe ananipenda maana ni Mungu.
Na mwenyewe ananipenda ni Mungu.
Haijalishi kama ni dini.
Haijalishi kama ni dini.
Fungula macho sasa. Sasa Bwana wako anakupenda. Kama Bwana wako anakupenda maana yake Mungu angalie vipi.
Sana.
Unasema amen.
Amen.
Enda sasa. Mungu akubariki. Wewe piga Roho Mtakatifu mikono. Vile njoo wanatufundisha madini na njoo wanafundisha leo. Banawafundisha mkinywa memo esprit muroho amwamini. Ushagusa pale.
Ndio.
Roho Mtakatifu asante. Bana niambia tia mikono. Bana niambia kuna problem ya bwanako.
Ndiyo baba.
Ah?
Ndiyo.
Bwanako anakutesa sana de façon que ulikuwa na pesa kutoka hata mwa siku.
Ndiyo baba.
Ndio baba. Tuambie story.
Abe?
Tuambie ka story kadogo ka bref juu ya nini unatafa vipi? Anakutesa hai.
Siwezi toka, lakini ni juu nyumba hamuna mapatano, kukorogana kila mara vya vile.
Kukorogana kila mara vya vile.
Anisamanishe kama niko mwanamke na mimi wengine wanamke.
Amuone kama ni mwanamke katikati ya wengine wanamke. Cha mikono yolo sili. Njoo maana uko hapa. Njoo maana Mungu akishanionyesha vyako maana anapenda niupane solution. Unasikia? Mimi siko profeta kwa profetiza maproblem zenu kisha mnazibakiana. Mungu akinipatia siri ya mtu au kwa shetani anampigia manake binaishia pale. Roho Mtakatifu asante. Kuanzia leo mume wako anaweza kuconsider sa mtu, anaweza kuconsider sa mwanamke, akikuona anatetemeka, akikuona anakupatia vyote vyako navyo, akikuona anaanguka chini juu ya mapenzi. Sema juu ya mapenzi.
Juu ya mapenzi.
Atasikia habari yake.
Tasikia habari ya.
Enda sasa. Mtoto wake kwa wapi? Angalia mtoto wake.
Simama. Mungu anasema uko na unampenda me uko na wasiwasi na unapenda uweze kutumikia bia me huko siri alisha kupatia bioko atafuta. Ni vile.
Ndiyo.
Nini ile? Mbona tupatia histoire juu nijue kisha kuwaponesha.
Niko na problème ya franka juu ni perdre franka yangu ya mingi kubenzangu me abanikamatie tena telefone, wakati waliona hii milioni 500 de dolari wakanikimbia.
Sasa job yako naomba Mungu na uamini kama ashakupa.
Niko naamini ishagawa siku mingi juu abanikamati telefone, bezangu banikamati telefone iwe kwebiko juu franka yote tuikabulani pamoja.
Auamini juu ananiambia auamini. Juu Biblia inasema mkiomba kwa kuamini mtapewa, maana ushavipewa.
Asante.
Nijipe kwa ushavipewa au yavipewa. Hawavipewa juu haukuamini. Eski washa kuita kwa telefoni?
Tawaya nita.
Sinjo kusema maana huko naomba mimi hauamini. Sasa hivi hauamini tunatumika na imani yangu kupati. Kuko vitu mbili mdimension ya Mungu, unaweza kuwa hauamini na mwenyewe na kuombea naye haamini. Mmejua maneno ya Mungu itimilike, ile Biblia yote inatimilika maisha yako.
Amen.
Njoo mimi nataka unasikia? Njoo anaonyesha maana yake hauamini na Mungu yuko na pesa kubariki na biko pale meifoni declare ne.
Asante.
Kuanzia leo kama neno la Mungu liishivyo, kama Bwana wa majeshi aishivyo, unaenda na banakupigia simu.
Asante.
Simu haiko tu simu ya normale na simu ya kusema kama ukuye tukutengenezee nini maisha katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Asante. Amen.
Mungu akubariki. Soda na ngai. Komanda huyu. Nilikuwa niko naenda kumlima ningali nagonda sana, kanichekia Master Zedo Kondi Okondi. Nikamwambia kuanzia sasa inaona anza konda konda konda. Nikaanza ni theatre, nikaanza rudia, nikaanza muona ni kweli sasa mimi narudia naanza gonda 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 gonda. Kumbe haikuendelea pale, kumbe wakamtosha na mkazi. Mimi kuanzia leo mie nabii Z ELIA, mimi nasema hivi juu hakonsidere komanda yake au soda yake. Anakonsidere kinywa ya nini ya nabii, parce que nilimwambia ka un jour okolukanga. Nilikwambia vile.
Ndiyo, uliniambia nitakutafuta.
Tia mikono yule nikurudishe mkazi. Roho Mtakatifu natengeneza tena kuanzia leo hautanitafuta, lakini kazi ya kisoda ya poste ya bia itakutafuta. Sema amen.
Amen.
Enda unapokea kazi. Simama. Uko na problem ya kazi.
Mimi nakuwa mchuruzi mesiende juu ya magonjwa.
Buchuruzi yako uko bien.
Buchuruzi yangu haiko bei juu niko bloqué na magonjwa imeni kamataka.
Ndio maana uko churuza. Ndio maana uko unachuruza.
Ndio maana siaenda.
Sima uko bloqué mkazi.
Ndio niko bloqué juu ya magonjwa.
Uko bloqué mkazi juu ya magonjwa.
Ndio.
Tia mikono yule. Unagonjwa nini? Mambavu zako.
Ndio na
Kule chini kunaweza tuma usiende tumika. Ndio mimi nataka kuambia baby, naweza tuma usiende tumika bila ya makujikunja mbavu. Juu nasema kwa mchuruzi maana unapasha inama kupanda shuka.
Mbavu yanilumaka nao sana depuis siku mingi.
Njoo ndaombea ile pone sai.
Sawa basi.
Juu ndio tatuma nasema kwa bloqué juu ya manini? Juu ya magonjwa.
Ndio juu ya magonjwa.
Eske kule chini ndio kunatuma usitumike?
Si tu juu ya mbavu.
Nitase kazi yake ni kule chini. Ego bavie mwa mwingine kazi yako ni kule chini, unaanza kwenda burega. Kumbe basha muoa. Wana za hapa horo, kumbe kule kwa mere mwenye kazi yake ni wapi? Kule chini. Tia mikono yule. Roho Mtakatifu anatengeneza pesa, huyu hazienda kamata pesa kimama nionyesha na hapa pembeni kuko na ulumia. Shusha mikono sikilize.
Ngali shida shogi kidogo.
Tia mikono yule. Roho Mtakatifu asante. Kungali shoki kidogo natengeneza shoki. Sikiliza tena.
Bo inaisha tu.
Ngoja nyie watu mko maavantire. Kwa mtu Mungu anakuwa anatumika nyinyi mnapokuwa mko mnazuba mnamcheka. Kama mfurahie Mungu, mfurahie anafanya juu iko na bezoea masifa sio chakula. Kama mpige mikono kupona ya wengine itakuwa nguvu sana nakuja hapa parce que mimi siko haponesha. Ha? Na kozi ya kuponesha ni Mungu anazirisha upendo wake mwenyewe. Sasa kama mfurahie upendo wake ni kusema iko nafanya theatre hautapona wa pili na mimi nanikuta shere na mimi nikala mimi naweza kufundisha sasa wengine wa pasteri. Ba kusema sema bila demonstration za Roho Mtakatifu, bila demonstration za karama za nani? Za Roho Mtakatifu. Sasa kama Mungu mnaishangilia nguvu za Mungu au Upendo wa Mungu kushie bana bibi tuko tunarepresenter tukute nini shere parce que njo code njo cause ya kusema tukuye mbele yenu tuwaoneshe Mungu juu na nyinyi mfurahie Mungu, mshangilie juu anakulaka shangwe. Kwa nikisha sema hapa kwa madhabahu kama ni $30 ndio vile. Huyu bwana kuya hapo. Bwana acha ikale tu pale bwana kujua. Huyu bwana alisemaka niko anapomea kule chini ile siku ya Marie de New yake alikimbia amekule chini ya kufanya kazi. Nikamwambia auze mafuta ya ngapi? Ya $20. Kisha sasa nilikuwa ibada huko Mungu sasa alituambia kama vyote nilikuwa namwambia ni kweli, mimi alikuwa na vibloquer. Nikasema ifaa ongeze nyingine nini? $20. Sasa alikali ambia mbiro wangu sasa ile kati Aisha sasa lamuka. Ulisema kuya hapa. Mkionea Mungu aibu mbele ya watu na ataonea aibu mbele. Razia. Madini zinawafundisha sio usiseme hivi, usiseme hivi. Mungu anaumba mwanadamu anamwambia useme majina, panga jina, kila kitu. Mungu haiko sema uliyakuya, sogea sogea hapo. Sogea hapo.
Bon, bakona mbloquer wakati nyuma sikusimama mzuri. Wakati sasa ushaniombea nishakosa mzuri, nikabiete nikabifasiria sasa mzuri, nishakuwa sawa.
$20 sio mazee tumikisha mafuta vile ukasema
Nisha leta mambo iliko ndabadilika ndabadilika.
Hiyo analeta. Ndio leta ile ya pili.
Ndio nishaleta.
Ile ndio itakuponesha lote. Sasa yabiko vinanishangaza kwa bwana, ulikiana vyako huku.
Aksi. Bibi yangu sina mwanamke hivi.
Sasa kwa mbona ulishwa kabisa rumo la Mungu.
Bon, saa 4 heures ndio nafanya ninashtuka.
Inashtuka. Ambia harapa shatrata. Ambia adui yako utashtuka. Ambia adui yako kwa iko kwao, mwambie utashtuka. Kwanzia leo mimi natabiria wote wako nakufuata bafanye nini? Bashtuke. Ha? Saka trere na enea wanafanya nini? Banashtuka. Sema Yesu asante. Cheka kidogo sema hey. Sema oh! Batashtuka katrere. Ile mimi namtia pale akugezee nini? Imani. Mwenzako majina. Tia hapo. Bo, so, simama. Sasa unafika pale bananiambia Lingala, jua nini? Bananisemesha Mlingala masikio yangu.
Mimi sijui Lingala. Petit frère ndio alienda kisoda, lakini mimi hapana.
Petit frère yako ushaona naye?
Ndio petit frère alikuwa kashapotea wakati ya Bemba, lakini tulisikia kama grand sœur mgo Kinshasa alimurécupérer.
Njibie question, petit frère yako depuis alienda kisoda ushaonana naye?
Ndio tushaonana naye.
Wapi?
Alikuyaka Bagira juu njo kunyumba, alifika kukilio.
Miaka ngapi?
Ah, ina depa alienda kisoda. Bon, inakuwa déjà à peu près 5 ans.
Njoo maana kufuata kwa mgongo.
Ndio maana nifuata njo wa nyuma yangu tu.
Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, asante. Sema problème yako.
Problème yangu ni mablocage tu, bitu abiendeke. Niko nahitaji Mungu anifungulie milango ya pesa nifanye vitu. Na niko na kakazi kadogo, nikipata pesa hakuna hata.
Petit frère yako anakuwa grade gani?
Ah, iko tu simple. D'ailleurs alishaka cha kisoda anaanza katufanya mashughuli. Alishakuwa demobe.
Roho Mtakatifu karaba la mashine trale mapapa papa papa trele mana. Petit frère yako ana bibi.
Ah, petit alikuwa kana bibi akamwacha.
Mungu yuko na besoin ya deliverance ya petit frère yako. Jua nini? Wewe unaweza waza njua nini?
Sijue Mungu yeye peke anajua.
Maisha nampiga sana na iko na mablocage zenye kuko possibility ya kufe, iko mgonjwa. Tia mikono yulu. Unaona kisa Mungu inakuwa sasa unakuya representation inaanza deliver familia yako. Ambia jirani yako bata deliver familia yangu leo kupitia kufika yangu hapa. Piga mikono. Roho Mtakatifu asante. Ninakuamuru magonjwa nje katika jina la Yesu Kristo katika maisha ya ule petit frère yake. Roho maana unampenda sana ndio ananiambia juu Mungu ni pendo.
Ndio ule petit frère depuis tungali tu wadogo tulikuwa marafiki tu sana.
Unajua Mungu ni nini? Ni pendo. Roho Mtakatifu asante. Kwa sababu umemuokoa ule.
Tia mikono yulu tena. Kuanzia leo nakutabiria maisha yako yanakuwa bien na kila utagusa inakamata katika jina la Yesu Kristo. Enda. Roho Mtakatifu anatia 20,000 francs, nilomba dido na niliomba 5000 francs. Nilitaka kupatia vya nguvu, nitaza wanipatie kwa dipuli zaliwaka mpaka utazeekaka banionyeshe fitiri yako. Mimi kumbe analomba njoo nini exchange. Asi hapana, nilikuwa naomba exchange. Mshapa exchange yake. Patia exchange yake ni mtabiri yake ya nani? Nitalomba depo alizaliwaka mpaka fitiri yake. Bangai banapenda bajue kisi fitiri yake itakuwa. Kila mtu hata mimi. Meya na ikata. Acha tumpatie ya niveau ya nini? Ya niveau yake. Roho Mtakatifu asante. Asante Roho. Fahamu hiyo mzee. 15,000 francs. Patia hiyo. Patilia nani? Tilia mikrofoni muulize problem yake nini? Problem yako.
Problemu yangu ni magonjwa, mimi nagonjwa tumbo.
Tia mikono yulu. Roho Mtakatifu asante kwa sababu ni Mungu mweza yote. Gusa mle mkikapo kisha utafute tumbo. Gusa mkikapo. Gusa mu kikapo. Amujue maana kinywa nabii. Unapoteza condition. Tosha. Sikiliza tumbo yako.
Hailume tena sana.
Sema nguvu.
Hailume tena sana.
Gusa mule. Basi. Jiponde tena kisha kwa jiponda sema utajiua.
Inaanza sikia mzuri.
Inaisha. Huyu hapa. Tumbo yako shafa miaka ngapi? Huyu bwana. Huyu bwana kwani bulldozer basha niambie. Mimi nasema bongo.
Weza?
Uko bulldozer sasa unafika pale wananiambia ukuya hapa. Kwa kitu Mungu anataka.
Ndio mimi nakunywa pombe.
Tia mikono yulu. Sema Yesu.
Yesu, asante kunisamehe.
Asante kunisamehe. Ponda sasa bien yote inaisha, yote ishaisha. Hapana pondo sikia iko te 24.
Merci.
Ishafa miaka ngapi?
Miaka mingi.
Merci ndio kusema ni inaisha.
Inaisha.
Ishafa miaka ngapi?
Miaka mingi.
Sema miaka.
Miaka mingi.
Mingi ni ngapi?
Miaka 10 kupita.
Inaisha msekonde moja. Problema yako na wewe. Mimi nauliza hivi. Nani malikudanganya sasa juu problem yako ishafa miaka mingi maana msekonde moja itaisha. Tia mikono yule nikutabirie. Simama. Roho Mtakatifu, Roho ile netrale manana. Kuanzia leo problem yako ya miaka mingi naimaliza katika jina la Yesu, na kila mtu asema I receive. Tena. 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 Pigia Roho Mtakatifu mikono. Ikala isha isha. Mtaenda jua kasipeti ya sababu nakuta kila mtu yake alikuwa anawaza inamlemea. Kota inaisha. Sawa. Huyu bwana ni sawa huyu. Huyu bwana ni sawa huyu. Ulitoa dolari ya majengo hii.
Ndio.
Tena makutaki aliuza mo karibira. Unaona aliuza mo karibira na hakuna na siasa mama. Kama bangilomba iko na dolari juu ya niona haizi tikausi karibira yake. Cha mikono yulu.
Sasa sura ya kazi inaonekana.
Sema nguvu.
Sura ya kazi inazoonekana.
Tia nikamilishe.
Na sitaki kuwe chini ya $1000. Salaire sitaki kuwe chini ya $1000.
Unasema?
Sitaki salaire kuwe chini ya $1000.
Huyu bwana aisha niamini sana. Anasema hataki salary yake iko chini ya $1,000. Aisha niamini sana juu ugonjwa alikuwa nao kwa mtia maforezi. Iliisha msekonde, ndio anaanza amini na vingine vyote. Ananiambia bien, sitaki salary yangu ikuwe chini ya ngapi? Ya $1,000. Na mimi peke Roho Mtakatifu sitaki salary yake ikuwe chini ya $1,000 juu ya nini? Nipate na mimi macha kumi za mingi. Katika jina la Yesu Kristo nakapata salary ya $2,000 na kupatia katika sema I receive.
I receive.
Ora balasha tralemana. Karibalima. Sema magonjwa yako na gonjwa wewe.
Mimi nagonjwa kichwa, manake hii manere yote hii na mpaka na shingo na maarticulation na ligoti, antuka inanitesa sana.
Korabale mafashini kaimofa. Sikiliza kichwa.
Umu mushingo kabisa umu.
Kichwa nini nisema?
Kichwa na shingo make.
Kichwa hiyo inaisha.
Kichwa kwanza sisikie kwanza me umu shingo sasa.
Asikie kwanza, amini kasa nje biko binaisha. Asembo sishikie kwanza kwanza. Maana na sisi tunampa ile kwanza asisikie besana fika inafanya nini? Anasema kwanza. Anasema kwanza, kwanza. Maana amuko comprendre. Ni wafanya aje mko unaelewa ma esprit za watu. Roho Mtakatifu asante. Sikiliza shingo. Geuka tuambie.
Nabakiana mwa hii mishipa hii.
Inakuwa mishipa, tia mikono yule. We mishipa ninawaamuru nje. Ingia pale vile. Pale. Hapo. Rudia hapo. Sikiliza sasa ile mishipa. Sema.
Antuka inatulizana.
Sema nguvu.
Inatulizana.
Ase antuke na tulizana. Haiko problem yake, ni problem ya miaka, ni problem ya nini? Ni problem ya miaka ishafanya.
Ya?
Ni problem ya miaka ishafanya ugonjwa.
Ndio.
Miaka ngapi?
Bo ilinibanaka mu 2016 tena ikatunziwa ikaisha, lakini hivi nakuwa na 3 mois tena antuka inanibana sana. Ilikuwa inanibana.
Maana haiko problem yake kutokuamini, problem ya miaka ya nini? Ya magonjwa. Maana wana privilege magonjwa kushinda nini? Nguvu za Mungu. Haiko problem yenu, ni problem ya misingi kwa mnatoka. Ulisema na nini? Na ligoti. Ulikuwa unaenda wapi? Unafanya kazi wapi?
Mie bo nafaka tu saa zimwa makazi ya mikono ya kuchuruza.
Mimi nauliza, ulikuwa kanaenda fanya kazi wapi?
Nilikuwa naenda fanya kazi Kalemi.
Njoo kwenye alitosha nini? Mgulu, njoo maana mimi nauliza, basi alikuwa anaenda fanya kazi wapi? Sasa wende nje Kalemi urudishe ile magonjwa pale nje kisha urudie hapa kwa Yesu. Inaishia pale. Wewe uko nakata watu kichwa. Arudi. Kuponesha mtu haiko nguvu kama unaamini nguvu za Mungu. Imani ni kuamini nguvu za nani? Za Mungu basi. Madini inaamini nguvu za Mungu au inaamini dhambi? Inaamini dhambi ni ya nguvu. Njoo wanaendana mahubiri kila siku mwache dhambi. Njoo wanaamini dhambi njoo ya nguvu, ya nguvu. Sema tuambie.
Antuka Mungu anaenda anasaidia.
Sema nguvu.
Mungu anasaidia.
Ingali hawa iko.
Bo kungaliki kashoke kidogo.
Enda kana tena nje wache kale kakashoke Kalemi urudie hapo. Enda pale nje arudie tena hapo. Pambio wewe. Anapenda tufanye iko watu wenyewe kila shazo ya mfumo mpaka balete budongo, balete na foto na mavi na mikoyo, bakate makucha bampitishe pale juu na mili kata pole. Condition ya kidogo ya kwenda nje na kurudia hapa haiko si. Mungu ashajisumbua juu yetu, mimi nakusumbua naweka dogo. Unasikia? Yesu ashazunguka juu yetu akapigwa na kuchoma mate juu yetu juu tuwe wazima. Sema.
Antuka inanyoroka.
Sema nguvu.
Inanyoroka.
Pigia Yesu mikono. Enda. Mimi naweza kuta kila mtu pasi yake. Mlete franga hapa. Ashatia, wewe una problem gani?
Problème ya magonjwa,
Nini?
kikohozi na kawia sana ndani ya mwili wangu nsenka.
Tia mikono yule. Kikozi ya 25.
Ndiyo.
Enda mtoilette na upone. Enda achele kigozi muse mushimu na sirudi au utaiona tena. Nini tena? Ushatia hapa.
Ndio.
Ya magonjwa sasa. Ya nini?
Mimi nakuya uniongezee na mimi imani juu na mimi naanza ombeana ku telefoni na watu wanapona.
Wewe nilisema Yesu alikuwa hapa. Nilisema Mungu yuko anamwambia kama yuko naomba Mungu. Ha? Nilisema sikumbuki. Yuko naomba Mungu mehe haiko siri.
Ndio.
Si njoo anaitia kama haiko siri.
Ndio.
Asa ninge muongezee imani. Mungu afanye theater. Tia mikono yule.
Roho yangu iwe yulu yako mara mbili. Kwa bana huyo wanatetemeka, mimi nashuka chini, mimi naanza tabiria watu momoya. Baada tetemeka. Bangai wanatetemeka, watie mikono yulu. Wewe na wewe unatetemeka. Hapo hapo shuhudi. Huyo mama aliniita anataka kufa huyu. Ushafika hapa, unajileta hapa.
Abe.
Unafika hapa peke yako na kule.
Mimi nafika hapa leo. Ya siku ya pili nilikuita usiku kama mimi nataka mimi nakufa kabisa.
Haukuwa nasema.
Tulikuwa nasema machozi tu machozi tu, lakini tukakuita kutelefone ukasema bakamate mai batie amo litope batie na chumvi nikunywe, na ingine badubulie ukichwe mara tatu, na ingine kukifua mara tatu, na migulu baisukule
Katoto kako kiko apiga kwa nini?
pale pale nikapona.
Pale pale ukapona katoto kako kiko apiga kwa nini kwa telefoni?
Abe ule mtoto wangu hakukuya, huyu ndo alikuya.
Kala basi. Mtoto akuye tena jua mamake ashapona. C'est normal. Roho Mtakatifu asante. Nianze watabiria au nianze wafundishe? Niwatabirie mnialishe kwa kikapo na lari. Mutie kikapo na malari zote zinakuwa 200 francs, 1000 francs, 100 francs. Muzitie mle yale kisha nianze tabiria mamoya na niwaponeshe magonjwa yenu yote. Fambi hiyo. Yale. Juu Mungu anipatie. Juu mimi nataka tembea bikuye. Juu bikuye foro yangu ifanye nini? Ifurahi. Mtie mle kisha onekana kufasi yako kisha mimi nakukuta fasi yako. Pole nyoreshe kamba ifike hapa. Roho Mtakatifu asante.